Kama umefuatilia michezo siku za hivi karibuni, moja kati ya trending story ni kuhusu uhamisho wa Clatous Chota Chama kutokea mabingwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Luis Miquissone. Kuna watu wengi walikuwa wakihoji kwamba Luis Miquissone na Clatous Chota Chama wamesajiliwa kwenda timu gani, na je, vipi kuhusu dau la uhamisho wao, au ilikuwa ni kwa mkopo? Sasa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhoji ishu hiyo alikuwa ni Shafii Dauda. Moja kwa moja aliweza kuhoji kwamba mbona habari hizi zimekuwa kama zinafichwa fichwa hivi. Mashabiki wengi wakareact, wengi sana kwa wanajaji kwamba kwa nini hizi taarifa za hawa watu wawili hazipo bayana kwa mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wote ambao walikuwa wanawashabikia hawa wachezaji Luis Miquissone na Clatous Chota Chama. Sasa siku ya leo afisa habari wa Simba ambaye amechukua nafasi ya Haji Manara ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka bayana kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwa wawili hao, Clatous Chota Chama na Luis Miquissone. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba kuna watu wanahoji kwa nini taarifa ya Simba Sport Club haijasema gharama za mauzo au timu wanazokwenda Chama na Miquissone. Kwanza, gharama. Si lazima club kutaja gharama zilizotumika kuuza au kununua wachezaji. Hata katika ligi zilizoendelea duniani bei huwa hazitajwi kwa kila mauzo. Kwenye Kiingereza huwa wanasema undisclosed. Wakati Fellaini anatoka Everton kwenda Manchester United, bei yake haikutajwa. Iko hivi, kuna sababu za kusababisha gharama kutajwa na kuna sababu za kusababisha gharama zisitajwe. Ni kawaida kabisa kwenye mpira. Labda nikupe mfano mdogo tu kwa nini wakati mwingine gharama hazitajwi. Mchezaji anaweza kusajiliwa kwa dau kubwa sana na ikawa mzigo kwake, mashabiki wakategemea makubwa kwake mapema, kumsaidia asiwe na presha tangu mwanzo. Gharama zinafichwa. Wakati mwingine timu inakuwa imelipa hela nyingi kiasi kwamba washabiki wake wanaweza kuhoji, hela zote hizo wanampa huyu, mbona yule mlimsajili kwa fedha kidogo? Timu inaamua kukaa kimya. Sababu za kutotaja zipo nyingi sana. Kawaida taarifa haisemi wanaenda wapi. Si lazima pia kila timu ina utaratibu wake wa kutangaza wachezaji wapya. Wanataka wawe wa kwanza kutangaza mchezaji mpya na wanafaidika na hilo. Wanachotaka wewe wauzie mchezaji na wao watangaze wenyewe. Mnakubaliana hivyo. Sasa katika mazingira hayo, Simba Sport Club haiwezi kusema wanaenda wapi kwa sababu itakiuka makubaliano. Muda si mrefu itajulikana wanaenda wapi, na ingekuwa mkanganyiko zaidi kwenye taarifa moja tungesema huyu anaenda kule na huyu hatusemi. Taarifa imeondoa huo mkanganyiko. Hayo ameweza kuyaandika afisa habari wa Simba mpya ambaye anafahamika kama Ezekiel Kamwaga aliyechukua nafasi ya Haji Manara. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Thanks for your time.